Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana, tunaendelea kukaa kama watu na kuishikilia Kasi Media. Lakini kwa wewe bado hujasubscribe, nikwambie tu kwamba unapitwa na mimi kwa sababu tunaendelea kudondosha zile stories zote kale ambazo zinaendelea kutokea hapa Tanzania, lakini pia hata mbele mbele zaidi. Of course, your boy always Yusuf JR, nipo hapa na nitaendelea kuwepo siku zote kwa sababu ndio kazi yangu Monday to Friday, na niko hapa kuzigonga muhuri stories zote za kiburudani ambazo zinaendelea kutokea hapa Tanzania. And of course leo ni tarehe 3 Juni, alright, mwaka ni 2023. Tunaye Alikiba ambaye anatimiza miaka 20 kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Imagine that, unatimiza miaka 20 kwenye game, sio kitu kidogo. Na tuko very proud na Alikiba kwa sababu toka ameanza muziki wake na mpaka alipofika ni kitu ambacho tuko very proud kwa kweli na Alikiba kwa sababu ameendelea kumaintain licha ya kuwa kuna vitu ambavyo kila siku vinaibuka, lakini Alikiba ameonyesha kwamba hatetereshwi na chochote. Talent ambayo Mungu amempa anaendelea kuiwakilisha vyema na kutuburudisha Tanzania kama inavyotakiwa. And of course this time around, kama nilivyokuambia hapo awali kwamba Alikiba anasherehekea miaka yake 20 kwenye game na amekuja na tour yake rasmi ambayo atazunguka baadhi ya nchi kwa ajili ya kuendelea kusambaza upendo wa kiburudani na vitu kama hivyo. Lakini pia tumeona Alikiba mbali na muziki wa Bongo Flava amekuwa akirudi kwa jamii, kwa maana kwamba kupitia Samakiba Foundation amekuwa akirudisha kwa jamii kila ambacho ameweza kujaliwa, na this time around anasherehekea miaka yake 20 kama nilivyokuambia. So Alikiba kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika hivi, in case you miss: imekuwa safari ya miaka mingi, kuna mengi ya kusherehekea, kuna mengi ya kujivunia, lakini kubwa zaidi kuliko yote ni muziki. Celebrating 20 years in the game. Tour starting this June, my second home go first Naivasha in the first store, kwa maana kwamba tour yake inaanzia pale Kenya, ambayo yeye kama yeye ameita second home, kwa maana kwamba familia yake nzima ama mke wake ama baby mama wake inapatikana pale Kenya. So ameipa priority Kenya kwa maana kwamba ndio itakuwa nchi ya kwanza kupata show yake katika kusherehekea miaka yake 20 kwenye game. So ni mapokezi makubwa ambayo Alikiba ameyapata hata kupita kwenye uwanja wake wa comment. Kuna comment ambazo zinaonyesha kumpa moyo Alikiba kwa kile ambacho anakifanya, lakini pia kumuonyesha kwamba asiteteleke na masabu yote ya dunia ambayo amekuwa akikumbana nayo yasimshushe ama akamshushia kile ambacho Mungu amembariki. So kikubwa ni kuendelea kutuburudisha kwenye game. Na nikumbushe tu kwamba Alikiba album kadhaa, na wakati ule anaanza muziki Alikiba mwaka 2006 aliachia album kama Cinderella, na album yake ya mwisho ambayo ameitoa hivi karibuni ni album ya The Only One King ambayo imekuwa ikifanya maajabu sana, na miongoni mwa nyimbo ambazo zimekuwa zikifanya vizuri sana mle ndani pamoja na utu wa kwake Alikiba. So we are very proud na Alikiba na tunasema kwamba aendelee kuitangaza Tanzania na dunia kwa ujumla kupitia tour yake ambayo ana celebrate miaka 20. Kama Kasi Media tunaungana naye katika kusherehekea miaka yake 20 kwenye game. Tuachie maoni yako juu ya kile ambacho Alikiba anakizungumzia ama kile ambacho Alikiba amekifanyia muziki wa Bongo Flava kupitia ukurasa wetu wa Instagram, Twitter pamoja na Facebook, unapatikana kama Kasi Media TZ. Katika kusherehekea miaka 20 ya Alikiba kwenye muziki wa Bongo Flava, ni kitu gani hasa ambacho Alikiba amekugusa kupitia nyimbo zake?